Ni kukaribishe kwenye dakika chache sana. Nimefarijika sana na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Kwenye kipindi cha mwaka huu tulikutana na kijana ambaye kutoka wagonjwa wote ambao nilikutana nao, ngoma ilikuwa haikubali kubaki mstari mmoja, lakini ninachomshukuru yeye hakunipa muda, kila muda ananipigia simu, Tiara Msigwa, Tiara Msigwa, Tiara Msigwa. Hata wakati nakwenda Kigoma alinifuata Tabora. Nikiwa katika kanda hii ya magharibi lazima anifate, wakati mwingine ananifata Dar es Salaam. Ndo mgonjwa nilioweka historia kuwa bado sijafanikiwa, lakini yeye alikuwa hanipi pumzi, yani lazima anifuatilie. Hatimaye nikamwambia tukutane Shinyanga, na kwa uwezo wa Mungu leo tumekutana. Akatafuta mantilie, akazungumza naye, akaenda kununua vifaa nilivyomwelekeza, akatengeneza chai, akanywa, tukapima, mstari ukawa wiki, nikaweka T, nikaweka moja, tukapumzika dakika 30, tukarudia tena, mstari ukapanda, nikaweka T, nikaweka moja moja, kwa maana kipimo cha pili. Nikamwambia acha nikalale kwanza nikapumzike. Nilivyolala, nilivyoshtuka, nikampigia simu, nikamwambia hebu kanunue kitu fulani kitu fulani, tengeneza chai. Akatengeneza chai, nikamwambia kanunue maziwa, kunywa, pumzika, kanywa. Nikamwambia sasa tutapata jibu, na kweli ameondoka kurudi Tabora. Leo au kesho ameondoka akiwa na furaha kwa kuwa mstari mmoja umeondoka, umebakia mmoja. Kwa hiyo nina sababu mbili. Sababu ya kwanza kumshukuru Mungu, lakini sababu ya pili kuonesha kutoka nje ya box kuna faida kubwa kuliko kung'ang'ania ndani ya box. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwa namaliza mwaka, naomba Mungu ajalie nimalize mwaka kuwa nitakutana naye, nitamwomba Mungu ajalie kila ninayekutana naye apate mstari mmoja. Huenda wengine wapo, hata Kahama nilisikia kuna mmoja yupo, yeye alikataa kuja kuniona, lakini waliokubali kuja kuniona wote wamepata mstari mmoja, isipokuwa kijana mmoja, lakini kwa sababu fulani yupo Kagera, na lazima uwe na muda, kwa sababu tunavyopima tunakaa dakika 40, tunapima tunakaa dakika 40. Huyu kaondoka hapa saa 2, kama atalala hoteli, kama ataenda atapanda basi usiku aende zake Tabora, hiyo anajua yeye. Kila tunapoangalia sasa hii tuliangalia mara moja, kwa lazima tupime zaidi ya mara tatu ili kuipoza damu na kuhakikisha mtu anapata mstari mmoja. Kwa hiyo Tanzania tuna uwezo mzuri sana, tatizo ni kung'ang'ania vyeo ambavyo hatuna uwezo navyo.